Kwa mfano, natoa mfano, sisemi kwamba ndivyo ilivyo. Kwa mfano, aliwashirikisha marafiki zake, wao walikuwa anawaokota huko, anakutana nao, aliwashirikisha furaha ya Kristo Yesu. Sawa? Yaani aliwashirikisha ile furaha aliyokuwa nayo yeye, ndio maana yake kwamba wakati huo alikuwa na furaha akawashirikisha. Kwa hiyo kitendo cha yeye kukoma kuwashirikisha, ina maana ile furaha imeondoka. Sio kama mnanielewa? Huwezi, yani sasa hivi mtu ukipata kitu, wewe utataka ulimwengu ujue. Na tulijifunza hilo. Unataka tu hata yule asiyehusika unataka tu umwambie. Unasikia tu kwamba yani ndani yako kuna furaha isiyofichika. Sasa hiyo ndio furaha ninayosema, hiyo ni ya kibinadamu. Sasa furaha ya Yesu isiyohesabu mali, isiyohesabu chochote, inapokuwa iko ndani ya mtu, wewe unataka ama utaki, na si huwezi kutokutaka, inakusukuma, unasikia tu kwamba sitaki kuona mtu akipotea, sitaki kuona mtu akifanya hivi. Wewe laiti ungemjua Yesu. Yaani una sababu ile furaha iko ndani yako. Kwa hiyo ndivyo unavyoigawa. Ndio maana ya kugawa. Tunaposhuhudia, tunaposema habari za Yesu kwa mtu, unagawa kile kilichoko ndani yako. Leo hii nyinyi ni mashahidi, kanisa ama watu, sisemi kanisa kwa ujumla kwa sababu wengine bado wanashuhudia. Watu wengi ama wana wa Mungu wengi waliookoka hawana uwezo wa kushuhudia. Hawana uwezo wa kushirikisha ile furaha walioipokea mwanzo. Kwa nini? Ndio maana tunajifunza maisha mapya kwamba sio permanent. Kwa sababu kuna wakati furaha ile ilikuwepo na sasa haipo tena. Sasa nitaenda kushirikisha nini? Nitasema nini? Kwa hiyo ndani yangu kuna majuto, ndani yangu kuna hiki, ndani yangu kuna hiki, ndani yangu kuna hiki, ndani yangu kuna hiki. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba huioni tena ile furaha. Ile furaha imeshasongwa na miiba, imeshafungwa, kuna mahali mtu labda aliacha mlango, imesongwa, haionekani tena. Kwa hiyo kile kitaka kujitokeza na we rudi, kwa sababu kuna wajamaa wengine wamezunguka pale. Kwa hiyo kile kitaka kujitokeza mbaya rudi. Kwa hiyo anajikuta mtu yule anabaki yuko hivyo hivyo, hawezi tena kwa sababu ile furaha anaenda akididimia, akididimia ndani, akididimia ndani mpaka anakufa. Kwa hiyo sasa mtu anaanza kuishi kwenye wokovu kwa struggle. Anaanza kustruggle, anapambana ili aishi. Unamuuliza mtu anakuambia tunapambana tu. Sasa wokovu sio wa kupambana. Wokovu kuna furaha ya umilele ambayo tunakuwa tumeipokea ndani yetu, ambayo furaha hiyo inaambatana na udhihirisho wa kuachilia ile furaha kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii mimi nisipokuwa nayo hauwezi kuniona hapa nikifundisha hivi. Mtayasikia mahubiri yangu yatabadilika. Kwa nini? Kwa sababu kile kilichokuwepo hakipo tena, ama kimeshafunikwa. Kwa hiyo kile kilichofunika ndicho mtakachokisikia. Amen. Kwa hiyo kama ndani yangu kumeingia struggle, nalalamika hiki nakuta hii, bwana sasa hiki, bwana, hicho ndicho nitakachokitoa. Na kila mazungumzo yangu na ndugu na rafiki na hao ambao nitakiwa kuwashirikisha furaha yatakuwa ni sasa bwana, siku hizi maisha bwana, na kweli naona sisi ndio hivyo hivyo bwana yetu tunapambana bwana, ndio hivyo wewe. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Kuna mtu anajifunza kitu hapa? Na ukienda kushuhudia ama ukisema habari za Yesu kwa sura hii ninayoisema, huwezi vua mtu. Kwa sababu kile ambacho kiko kwenye chemchemu ya moyo wako ndio huwa kinatoka. Vitu hivi nawaambiaga huwa vinafanya kazi katika ulimwengu wa roho. Sio yale ninayotoa kwenye kinywa. Ninachokitoa kwenye kinywa kina force nyuma yake, kina nguvu iko nyuma yake ambayo ndio inaisukuma iweze kwenda na kuingia kwa mtu na kuzaa kitu. Kama ile force haipo, na ile force sasa kama haipo, ina maana nitahiyo nayo. Ina maana kuna mahali ambapo mtu unaweza kuwa ulikuwa na macho. Maisha mapya maana yake ni kwamba si umehamishwa katika ulimwengu fulani, wa giza, umeingizwa katika ulimwengu wa Mungu ama wa rohoni wa Mungu, wa nuruni. Unapoingizwa katika ule ulimwengu wa nuruni, ina maana kwamba umefunguliwa macho ili uweze kuona. Unafunguliwa macho uweze kuona, na katika kuona kwako pia macho hayo ambayo umefunguliwa kuweza kuyaona yanaweza yakafumba wakati wowote. Alafu mtu akabakia na historia ya kule nyuma. Ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, nilifanya hivi, nikaonyeshwa kile, nikafanya hivi. Yaani mambo yaliyopita lakini hana ya sasa. Kipimo cha maisha mapya kwamba bado yapo ndani yangu ni pale mahali ambapo bado macho yako yataendelea kuona. Sasa mimi nikisema macho kuendelea kuona, Sio macho ya kuyaona mapepo. Watu wanang'ang'ana kuomba na kufunga ili wayaone mapepo. Hapana. Ni macho ambayo yatakupa kuweza kumuona Kristo pamoja na kuyaona hayo kama ukiweza kuyaonyeshwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama jinsi ambavyo Kimu amefunguliwa akayaona. Kwani alifunga siku ngapi ndio akaonyeshwa? Mpaka Mungu akamfungua yale. Nitacheka sana leo. Mpaka Mungu amemfungua macho. Mimi namuona Kimu anasinzia tu, yuko kama vile amesinzia, kama vile anataka kuanguka sasa hivi hapa. Neema Mungu itoshe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika hali ya namna hii, macho hayo ya rohoni yanaweza yakafunga wakati wowote, na macho ya rohoni yanapofunga unabakia kuwa mtu wa mwilini. Utasema umeokoka, utakuja kanisani, lakini kuna vitu ambavyo hautaweza kwenda navyo. Kwamba macho ya rohoni kwanza ujione wewe ulikofikia. Yaani Mungu anakuspot kupitia ulimwengu wa roho, ambapo macho yako ya rohoni yako macho, unaona kwamba hapa mimi hali yangu si nzuri. Yaani unajikagua wewe, unaona kabisa hapa mimi hapana. Hiki hapana, hiki kimekaa vibaya. Kama umefanya hivyo unaona hapana, hiki nimeshakosea. Kwamba katika kuona kwako kwa rohoni ni Roho wa Mungu anayafungua yale macho ili anakuambia jitazame ulivyo sasa hivi. Jitazame ujione kwamba kumbe mimi nimejinyea, kumbe mimi nimejikojolea, kumbe mimi nimechafua hapa. Sasa kuna mtu unaweza ukachafuka kwenye nguo na usione, ukaenda mpaka ukaenda ukafika unakoenda kufika. Lakini sasa Roho Mungu anakufungua yale macho na anakuambia angalia mahali fulani. Nashangaa tu pap pap, umeangalia unaona kwamba mbona mimi nimefanya hivi? Unaanza kusikia mbona sasa hali yangu ni mbaya? Mbona unasikia, unaanza kusikia kughafilika ndani yako, unaanza kusikia kuhangaika. Kuna vitu vingine ambavyo ni vya kawaida sana na huwezi kuvijua kwamba ni vibaya, lakini ukajikuta kwamba Roho wa Mungu akafadhaisha moyo wako juu ya vitu vile kwamba umekosea, na unaingia kwenye rehema. Unaingia kwenye rehema, mnamalizana naye hapo hapo, unasonga unaendelea mbele. Hauhitaji kwenda kuingia si mpaka ufunge uombe, hapana. Hapo hapo, Bwana Yesu nisamehe, naungama dhambi hii, nimegundua kwamba ni makosa, naomba rehema katika hili, naomba damu yako initakase, nifanye tena kuwa mpya, uanze tena na mimi, utembee na mimi kwa utukufu wako Bwana, naomba ukanilinde. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu, maana wewe ni wa msamaha. Asante kwa kuwa umenisamehe. Ukiwa jikoni, ukiwa barabarani, ukiwa kazini, ukiwa wapi, unasema kimoyomoyo, inaisha, unaendelea zako mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hayo ni yale macho ya rohoni ambayo unaweza ukaona yale yanayofanyika ndani yako. Watu wanafunga siku 40 wanatafuta macho ya rohoni kuyaona mapepo, wakati macho yale ya rohoni yameshindwa kumspot yeye katika uzinzi alionao. Macho yale ya rohoni yameshindwa kumspot yeye katika ule uongo alionao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yale anayoyafanya yeye anaona kwamba ni sahihi. Kwa nini? Kwa sababu macho ya rohoni yamekufa. Macho ya rohoni yamefanya nini? Yamekufa. Macho ya rohoni ni yale ambayo yamekuwa ni kama tochi yako, ni mlinzi katika maisha yako ya rohoni, ambayo yanakupa wewe nafasi kila unapotembea, hata kama unataka kujikwaa, yale macho yatakuonyesha kwamba pana kikwazo. Na kama utakuwa umejikwaa, yale macho bado yatakuonyesha kwamba tayari ushajikwaa. Kwa hiyo angalia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika safari yako ya kwenda mbinguni utajikuta kwamba kunakuwa na ups and down. Kuna vitu vingi mimi nimejifunza. Hata ninaposimama mimi nikisema kwa ujasiri, sikilizeni niwaambie. Msije mkasema mimi ni malaika, mimi ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati unaghafilika, unaweza kujikuta umekaa hivi kisha mawazo yakaenda wapi? Mpaka sasa kwani huyu amefanya hivi? Ni mwanadamu. Alafu ghafla pale pale ile macho ya rohoni yanakuja, nasema no no no. Go, hey, devil you are a liar. Naanzaga hivyo kwanza. Shetani wewe ni muongo. Haiko hivyo. Huyu ni ndugu yangu, mimi naanza kuzungumza kinyume sasa na yale nilikuwa nikiyawaza. Kwa hiyo na ya punch na ya punch na ya punch, Bwana Yesu ni rehemu. Nitakase kwa damu yako takatifu. Tochi yangu imenimulika. Kwamba yale macho ya rohoni yamenimulika mimi nikaona. Sio ya kumulika ya ukae tu wewe umekaa mpaka siku inakuja kwamba Mungu anatumia tochi ya mtu mwingine kuja kumulika, hapana. Kwa hiyo tunakuwa na macho ya rohoni, lakini macho yale pia yanaweza yakazima, na yanapozima hautaweza kujua mwendo wako wa wokovu. Utaweza kuyaona hata mapepo, lakini utaweza kujua mwendo wako wa wokovu. Na mwendo wa wokovu ni muhimu kuuona na kuujua kuliko hata kuona pepo. Mimi sina shida na mapepo wala sitaki hata kuwaona. Lakini nataka niyaone maisha yangu. Kwa sababu maisha yangu ndio yanadetermine naenda wapi. Mimi mapepo hata nisipoyaona mimi sina shida. Lakini kama maisha yangu nayaona, Naona naenda wapi, naona naenda, kama ni kwa ndoto ataleta, kama ni kwa maono ataleta, kama ni ndani kwa ndani. Yaani haya nashindwa kuelezea hayo macho ya rohoni yakoje ndani kwa ndani. Naweza kuwa umekaa hivi unatazama kwa macho ya kawaida, lakini macho ya rohoni yako macho ndani yanaona. Naona kwa macho ya kawaida, lakini macho ya rohoni yananiona mimi kule ndani. Kile nilichofanya kule ndani yananiona. Amen. Haleluya. Kwa hiyo macho hayo ya rohoni yanatakiwa yawepo. Tunakumbuka kwamba Samson alitobolewa macho, si ndio? Ambacho ndio kitu cha kwanza ambacho shetani huwa anafanya. Akisha kukamata anatoboa yale macho yako. Msifikiri kile ambacho kilifanyika kwa Samson kwamba ilikuwa imefanyika tu, hapana. Ndivyo ilivyo. Adui akikukamata anatoboa macho. Kwa nini anatoboa macho? Usijione na usipate kuona anavyoendelea kukupeleka mbali. Kwa sababu ukiona utatubu, utageuka, utaona kwamba unakoelekea ni kubaya. Kwa hiyo anayatoboa macho yako, anakupofusha macho yako. Wewe unaenda tu unaimba pambio, unafanya nini, unafanya nini, unafanya nini? Kumbe na hali hiyo inampata mtu ama inamkuta mtu, mtu anakuwa katika hali ya kuona mtu huyo, hata ukisema naye mtu huyo hasikii maonyo. Hiyo ndio lugha fupi ambayo naweza kuieleza. Ni mtu ambaye anakuwa hawezi kusikia maonyo na hataki maonyo. Kwa sababu gani? Hajioni. Mtu yeyote ambaye tochi yake inafanya kazi, macho yake ya rohoni yanafanya kazi kwa ajili ya kujiona, wakati neno linakuja kwake na macho yake ya rohoni yatakuwa pale kama shahidi. Amen. Yana spot kile kitu na mtu yule anaingia kwenye toba. Amen. Siwezi kuendelea zaidi ya hapo. Wacha leo tu niwe nimeweka utangulizi katika hilo la macho. Kwa hiyo tumeona kwamba jinsi gani ambavyo Samson aliweza kutobolewa yale macho, na alipotobolewa yale macho ilimgharimu na ilimchukua miaka mingi mpaka alipokuja kurudiwa. Maana alipotobolewa macho akawa hawezi tena kufanya kitu, akawa haoni anakokwenda, anapelekwa jinsi adui alivyotaka aende. Na hayo ndio tunakuta kwamba katika maisha yetu sasa ya wokovu, mtu anapokuwa ametobolewa macho yale ya rohoni na hujui unaenda wapi, hujui uko wapi, shetani anakuwa na uwezo wa kukupeleka anakotaka yeye. Kwa hiyo leo akiamua kupeleka kona hii atakupeleka, kesho kutwa atakupeleka hivi, kesho kutwa atakupeleka. Yaani maisha yako ya rohoni yanakuwa ni ya kuzunguka kwenye jangwa na hayana mwelekeo. Unakosa njia straight ya kwenda. Mimi nashindwa kuelewa mtu unakuwa umeokoka alafu hujui unaenda wapi. Unafanya vitu vya ajabu. Nilisema hivyo sio ni Ijumaa, hiyo Ijumaa iliyopita, kwamba ni kama vile kwamba uliokoka na hujui unaenda wapi. Kwani uliokoka unaenda wapi? Swali nikauliza. Lakini mimi kama mimi nimeokoka. Sisi tumeokoka. Lazima nijue kwamba na focus kwenda wapi. Sasa nina yale macho sasa yananipa mimi kujitazama na kuangalia njia ninayokwenda nayo. Kwamba naenda mahali palipo sahihi, naenda je, nishatoka kwenye mstari wangu? Na kama nimeshatoka narudije pale? Kwa hiyo hayo ndio nabaki nikicheza nayo, nabaki nikihangaika nayo katika maisha yangu ya wokovu. Ndivyo hivyo Roho wa Mungu sasa anaanza kuchukua nafasi pia ya kukusaidia, kwa sababu ameiona nia ya moyo wako, na kwa sababu macho yako yako wazi, yani yako yanaona, yako hai, na yeye sasa ndio sasa anakuelekeza namna ya kufanya. Atakwambia sasa hivi tubu, sasa hivi fanya hivi, nenda karudishe, nenda kafanya hivi. Hichi usichukue, hichi ulichukua, ehe, haya rudisha, rudisha. Yeye ndio anakupa sasa maelekezo namna gani ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mnashirikiana na yeye namna gani ya wewe kuendelea kukaa katika njia iliyo salama, namna gani ya wewe kuendelea na safari yako ya wokovu. Amen. Kwa hiyo mtu unaondoka katika maisha ya wokovu ya kubahatisha, kwa sababu mara nyingi watu wengi tumekuwa tunaishi katika maisha ya wokovu yaliyobahatisha. Mimi natamani watoto mlioko humu ndani tusikae katika maisha ya kubahatisha ya wokovu, bali tukae katika maisha ambayo yana mwelekeo ya wokovu, kwamba najua kwamba mimi naenda mbinguni, safari yangu inamwelekea Kristo Yesu, najua nategemea kufika katika uzima wa milele. Achana na yale yatakao nikutana na mimi hapo njiani. Ndio maana Roho wa Mungu yupo, ndio maana tuliachiwa Roho Mtakatifu, kwamba Roho Mtakatifu katika kughafilika kwako, yeye ndiye anayekusaidia wewe kurudi kwenye mstari. Amina. Lakini macho yako lazima kama tochi yako kwanza ikumulike wewe, na lazima kwamba iwe hai, kwa maana kuwa macho, ili uweze kuona kwamba unaelekea wapi, kwamba utambue kwamba nimetoka kwenye njia na siko kwenye njia, kwa sababu macho haya ya rohoni yanafanya kazi kama akili Yanafanya kazi kama macho, yanafanya kazi kama ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ni macho ya rohoni ambayo yanagusa katika maeneo yote, ambayo katika hayo maeneo yanakuweka wewe katika kufikiri, katika kuelewa, katika kufahamu, katika kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani yanapita tu prrrr, kila mahali kwa sekunde moja, vyote vile vinafanya kazi na vinakukusanya wewe kukurudisha mahali pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukisema macho ya rohoni, ndio maana nikasema sio yale macho ya kuona mapepo. Haya macho ya rohoni ni macho ambayo yanaitwa hekima. Yanaitwa nini? Hekima. Kwa sababu inakuhekimisha wewe namna gani ya kupita katika ile njia uweze kufika ulikokusudiwa kwenda. Na hiyo ndio kazi ambayo Roho Mtakatifu aliachwa aifanye hapa. Kwa hiyo tunaona kupitia hekima. Haleluya.
Imba wewe.
Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, unastahili sifa. Imba wewe.
Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Tena mwisho, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Imba wewe.
Baba, wewe unastahili sifa kwa sababu wewe ni Alfa na Omega. Wewe ni huo mwanzo tena ni huo mwisho. Ni Mungu unayetangaza mwisho tangu mwanzo. Kwako wewe hakuna lisilowezekana. Ni Mungu uliyefanya ukaumba vyote vinavyoonekana na visivyoonekana kwa uweza na mamlaka yako. Uinuliwe Mungu mkuu, uinuliwe Mungu usiyeshindwa, uinuliwe Mungu wa uweza, uinuliwe Mungu wa mamlaka. Jioni ya leo Baba, tunaliitia jina lako katika madhabahu yako hii iliyo takatifu. Mbele zako Baba tunasogea, mfalme wa amani. Umesema nasi kupitia yale ambayo mioyo yetu yalipokea kutoka kwako, furaha ambayo tuliipokea katika wokovu, na jinsi gani ya kuweza kuitunza furaha hiyo ndani yetu ili kuwashirikisha watu wengine. Jinsi gani Bwana tunavyoweza kupeleka furaha hiyo kwa watu wengine, tukaiambukiza na ikakaa kwao. Umetufundisha kwamba maisha mapya sio ya kudumu, kwamba tunatakiwa kuwa macho, tunatakiwa kuangalia, tunatakiwa kuona, tunatakiwa kutazama, tunatakiwa kujali hayo maisha mapya ambayo Bwana umetupatia. Mara nyingi tumekuwa tumekaa katika uzoefu, tukaona kwamba nimeshaokoka inatosha, tukasahau kwamba twapaswa kujali kile tulichokipokea. Bwana Yesu, tuko mbele zako Mfalme, katika hayo, katika uzembe, katika ujinga, katika kutokujua, katika hali yoyote ile ambayo iliyojitokeza ndani yetu ikatufanya tukashindwa kubeba maisha mapya mbele zako Bwana, tukashindwa kutembea na kuishi na kuyaishi maisha hayo mapya.
Yes.
Baba, ninauliza rehema zako ukapate kutusamehe maisha yetu Baba, yakapate kugeuzwa leo. Maisha yetu Baba ambayo Baba tumekuwa tukiyaishi yakabadilishwe leo. Maisha yako, maisha mapya ambayo Bwana umetupa katika wokovu yakapate kudhihirika kutoka ndani yetu, ili Bwana watu wakaweze kupokea, watu watakapotuona wakaambukizwe kupitia mienendo yetu, kupitia muonekano wetu, kupitia maisha yetu, kupitia yale tunayoyafanya, kupitia maneno ya vinywa vyetu, kupitia uwezo ambayo Bwana umeuweka ndani yetu. Watoto wako, watu wako, uumbaji wako wakapate kupokea, wakakae katika wokovu na wao, baada ya kupokea, wanapoona yale ambayo Bwana yametendeka kwetu. Tuko Mbele zako Mfalme wa amani, twajitiisha chini ya mkono wako ulio hodari. Wacha utukufu wako Baba ukaonekane katika maisha yetu. Macho yako ya macho ya rohoni ambaye Bwana ulituwekea wakati wa kutukabidhi wokovu, yale macho ambaye Bwana yanayotazama mbele na nyuma, yale ambayo ulinionyesha Bwana yanayoona mbele yakitazama na nyuma kwa wakati, macho yanayoona ndani na nje, macho yanayoona maisha yetu, macho yanayoona matendo yetu, macho yanayoona tuliyoyafanya, macho ambayo yanafungua mpaka yale yaliyojificha ndani, macho ambayo yanaona mpaka yale tuliyoyasahau, macho hayo yanaenda kuyafungua na kuweza kututazamisha. Macho yako ya rohoni ambayo ndio hekima, ambayo kwa hekima hiyo twapata kutambua yale ambayo tumekwenda nao kinyume mbele zako. Katika macho hayo yatupasa sisi kutembea katika njia zako. Katika macho hayo yanatupa sisi kuweza kutambua ni wapi tuliachana na wewe, hata twarudi hapo na kuanza tena upya. Bwana Yesu, tuko mbele zako. Wacha jioni ya leo iwe ni siku ya kurejeshewa tena macho yetu. Wacha jioni ya leo iwe ni siku tena ya kuanza upya, furaha yako ikaumbike ndani yetu. Wacha jioni ya leo iwe ni siku ambayo Bwana tutaona tena lile pendo ambalo Bwana uliliachilia kwa ajili yetu. Leo tutakwenda kuona tena lile pendo ambalo Bwana lilikupeleka msalabani, pendo ambalo Bwana umelidhihirisha katika maisha yetu. Bwana, tupe kuona upendo huo siku ya leo, tupe kuyaona maisha mapya hayo kwa sura tofauti, tupe kuona wokovu kwa sura tofauti, na kama sivyo tulivyokuwa tumezoea, sivyo kama tulivyokuwa tumezoelea katika wokovu. Tumekuwa katika kunung'unika, tumekuwa katika kuchoka, tumekuwa katika kudhoofika, lakini tukisema wewe ni Bwana. Bwana, thibitika kama Bwana katika maisha yetu jioni ya leo, ili nguvu mpya zikaumbike ndani yetu, uwezo wako ukaonekana kuthibitika kwetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kila nafsi iliyoko mahali hapa, iliyodhoofika, iliyo dhaifu, iliyokata tamaa, iliyoshindwa, iliyofadhaika na mambo ya dunia, iliyofadhaika na kuchoshwa na shetani, Bwana Yesu, ninaomba ukatugange kwa upya, ili maisha mapya yakaonekana na kuthibitika kwetu leo, kwa utukufu wako Mfalme wa amani. Twajichovya ndani ya damu yako takatifu, damu yako inayonena mema kwa ajili yetu, damu yako inayonena ushindi kwa ajili yetu, damu yako inayonena utukufu kwa ajili yetu, damu yako inayonena kutuimarisha tena, damu yako inayonena kutusimamisha tena, damu yako ambayo inayonena isiyoshindwa, ambayo siku zote iko hai na itaendelea kuwa hai milele na milele. Wacha damu hiyo ikanene kwetu jioni ya leo, na ikazungumze ushindi katika maisha yetu, na ikazungumze badiliko katika maisha yetu. Wacha hekima yako Bwana, ambaye ni macho ya rohoni, yakaumbike kwa upya ndani yetu, yale ambayo tulikuwa tumeshindwa kuyaona tukapate kuweza kuyaona. Maisha yetu tukamulikwe na macho hayo, maisha yetu tukamulikwe na hekima yako, tukaone tunavyotembea, tukaone tunakotoka, tukaone tuliko sasa na tunakoelekea, tukaone anguko tuliloanguka, tukaone na kusimama kwetu, tukaone na kuimarika kwetu. Bwana, kwa utukufu wako Mfalme wa amani, twajitisha chini ya mkono wako ulio hodari, maana hakuna lisilowezekana kwako. Wacha utukufu wako leo ukaonekana kudhihirika kwetu. Yule aliyeshindwa Bwana, aliyefungwa kinywa Bwana, leo hii Mfalme wa amani, wacha vinywa vyetu vikafunguliwe tena kwa upya, tukaweze kutangaza habari zako, tukaweze kutangaza furaha yako. Ile haya ya uso iliyowekwa katika paji la uso wetu na ing'oa jioni ya leo, na iondoa katika paji za uso zetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana Yesu, tupe kuvaa uso wa gumegume mahali popote tutakapopita Bwana, kwa ujasiri uliotupatia tukaweze kuyanena maneno yako. Kwa yeyote tutakayekutana naye tukaweze kuyanena maneno yako kwa utukufu wako Bwana, tupe kushinda katika hayo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunapotiisha kila mamlaka yule mwovu adui shetani, mamlaka yako yote Ibilisi ambayo umekuwa ukiinua na kututishia naye kwa ajili ya kutunyamazisha na kuturudisha nyuma, navunja hiyo mamlaka na kuitokomeza kuzimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana Yesu, simama kama Bwana, simama ukatutetee. Wewe uliwashindia taifa la Israeli kwa sifa tu, walikusifu ukawashindia, walikusifu ukuta ukaanguka. Na kwetu Bwana, wacha jioni ya leo kwa maombi haya Bwana, kuta zote za adui zilizotuzingira, kuta zote za adui zilizotuzunguka, kuta zote za adui alizopanda na kutuzuia na kutufungia ndani, wacha zikaanguke jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Vikwazo vyote ambavyo shetani ametushikilia navyo na kutuharibu navyo na kuturudisha nyuma navyo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth ninavikamata na kuviteketeza kwa moto.
Iking'oa kila aina ya kisiki mbele yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Barabara iliyokaa kichakani ambayo shetani ametuingiza huko tukashindwa kuona mbele tunakoelekea, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth ninasimama kinyume na njia hiyo, nami nageuka sasa na kugeuka na kurudi katika njia salama. Kila nafsi iliyoko mahali hapa, naagiza malaika mnaotumika kwa ajili yetu mkakamate nafsi hizi na kuturudisha katika njia sahihi kwa utukufu wako Mungu Baba. Tunataka tukakuone katika maisha yetu, tunataka tukajione katika maisha yetu. Neno lako likaseme nasi kama kioo, na macho yako ambayo ni hekima yakapate kusema nasi kama hekima, yakaseme nasi kama macho ya kutazama, yakaseme nasi kama fikra na ufahamu ya kuweza kutugundulisha maeneo ambayo tumekaa vibaya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu wangu na Baba yangu, tuko mbele zako kwa utukufu wako, twajiweka wakfu chini ya mkono wako. Neema yako ikatoshe kwa utukufu wako, kwa utukufu wako Baba, kwa uweza wako wa pekee na wa ajabu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, namkabidhi mjoli wako mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Na kila majira, wimbo wa nyakati zote na majira yote, wimbo huu.
Haleluya.
Nitaimba, haleluya, nitaimba, haleluya, nitaimba,
Nitaimba haleluya
oh, nitaimba,
nitaimba haleluya
nitaimba,
nitaimba haleluya
nitaimba.
nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata usiku.
Mhubiri anasema kila jambo na wakati wake, wa kupanda na kuvuna, wa kucheka na kulia.
Haleluya. Hey. Hey.
Haleluya, ninaimba kwa kila nyakati na kila majira, wimbo wa nyakati zote na majira yote, wimbo huu.
Haleluya. Hey. Haleluya. Haleluya.
Haleluya.
Nitaimba haleluya
Nitaimba,
nitaimba haleluya
nitaimba,
nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata usiku.
oh, nitaimba,
Nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata usiku.
nitaimba.
Glory, glory, glory. Haleluya. Oh, tukufu kwa Yesu. Haleluya. Jamani, wimbo tutauimba kwenye prayer time tukifungua jengo letu. Huu ndio tunaanza nao. Lazima tuimbe haleluya, Bwana ametutendea.